Katika Kumbukumbu la Torati, Mungu alipokuwa akiweka ahadi, akiwaahidi wana wa Israeli kwamba wakati unakuja nyinyi mutakopesha, hamtakopa. The time is coming that you won't borrow, but people will be borrowing from you. So akawa naweka ahadi kwamba time zinakuja, wakati huo sasa wa Agano Jipya, ahadi zote ambazo Mungu alikuwa akiziweka wakati wa Agano la Kale katika Torati zilikuwa zikamilike katika Agano Jipya kupitia Yesu. Sasa basi, ahadi yoyote ambayo ilikuwa inaahidiwa wakati, ahadi yoyote mpendo, ukisoma katika Agano la Kale, usiisome kama ni ahadi ya leo, hapana. Ile ahadi inakuja kutimilika katika Agano Jipya. Sasa anapowaambia kwamba mtakopesha, hamtakopa, kwa wakati ule bado waliendelea kukopa, lakini baada ya hii ahadi kuja kutimilika katika Agano Jipya, ndio sasa habari za kukopa zinakwisha, zinabaki ni kukopesha. So kwa sasa hivi ahadi zote zilitimia. So mwana wa Mungu haufai kukopa, ila unafaa kukopesha. Kwa nini? Kwa sababu kipindi kile walikuwa wakiendelea kukopa, lakini baraka zinapokuja sasa, ina maana sisi tunakuwa ni wabarikiwa, sisi ndo tunakopesha mataifa. Lakini sasa nasikitika, makanisani leo utasikia kwamba mhubiri anakuambia vizuri, sisi tutakopesha, hatutakopa. Bwana asifiwe sana, sisi ni wabarikiwa, tunafaa kukopesha, hatufai kukopa. Lakini ikifikia kwa habari za sadaka na fungu la kumi na michango kanisani, utasikia ndugu yangu, ondoa nadhiri, Bwana anasema usikawie kuiondoa, nenda hata ukope pesa ukuje uje uiondoe nadhiri yako. You have been told not to borrow any amount, but when it comes to contribution in church, maybe an offering or tithe or first fruits and whatsoever, whatever the case, you are allowed to go and borrow wherever you can borrow to come and pay in the church. What is that? Hiyo ni nini? Si unafiki? Mimi kama mhubiri wako ama mchungaji wako nimekuambia haufai kukopa, lakini wakati wa mambo ya kanisani ninakuambia nenda ukakope kwa sababu ni ya Mungu. Sikiliza mtazamaji unayenitazama, Mungu mwenyewe amekuambia hautakopa. Kwa hiyo unapoenda kukopa ndio uje kulipa fungu la kumi, Mungu hapendezwi na hicho kitu. Unapoenda kukopa ndio uje ulipe mchango kanisani, Mungu hapendezwi na hicho kitu. Unapoenda kukopa ndio uje sijui uondoe nadhiri, Mungu hapendezwi, kwa sababu alikuambia haufai kukopa. Sasa wanapokuambia kwamba nenda ukope kwa sababu ya Mungu, Mungu huyo huyo ndo alikuwa anawaambia Wanaisraeli kwamba wakati unakuja hamtakopa, na wakati wenyewe ndio huu, hatufai kukopa. Tunakopa tu kwa sababu tu ya upungufu wetu wa imani, kwamba sasa maisha yamekuwa magumu, nitafanyeje, nitatoa wapi na nini na nini na nini. Lakini sio kwamba eti Mungu, umewahi kusikia mtu anakuambia Mungu akaniambia nikakope pesa? Au wewe umewahi kusikia sauti Mungu ananiambia nikakope pesa? So anayekuambia nenda ukope ulete kanisani, huyo ni mwizi. Kwa mujibu wa Biblia, kizazi cha Cha Mungu he doesn't encourage anyone to borrow. So ukisikia unaambiwa nenda ukope uje ulipe kanisani, toroka hapo, kuna vibaka na wezi.